Si wanapua huko?
Si tuna fupi hapa.
Kuna fupi huko. Ukisimama nchale, ukikaa nchale. Chuma kikoli moto.
Anaitwa nani? Harmonize!
Kwa hiyo
Mwanamuziki number 1 East Africa na Africa baada ya Burna Boy ni Harmonize.
Naam. Kwa hiyo si nayo alikula za uso. Ukitoa hapo hana show nyingine yoyote aliyofanya zaidi ya kujipeleka huko Dubai na kwenda Rwanda na Uganda. Na huko Rwanda na Uganda, hizi ni East Africa. Sisi hatusemi international show. So Harmonize ndio msanii pekee ambaye kwa sasa anawakilisha mziki wetu wa Bongo Flava na anaipeperusha bendera ya Bongo Flava kimataifa, na hatuna mkombozi. Jamani, kila lenye mwanzo lina mwisho. Huwezi kubishana na wakati, huwezi kubishana na nyakati. Kudra za Mungu huwezi kubishana nazo na huwezi kushindana nazo. Hii imeshaandikwa. Yaani Mungu ameshaandika kwamba kwa sasa msanii mkubwa ni Harmonize. Wewe hata ufanyaje? Make msanii wenu analipa matiktoka nje huko, wanafanya challenge, anawalipa wakina Pogba, wanafanya Komasava challenge na nini na vitu kibao, lakini nyimbo bado iko pale pale imezima. Nyimbo iko pale pale imezima. Imagine, mwangalieni Harmonize na disconnect yake. Mmeona TikToker gani kalipwa hela? TikToker gani kalipwa hela? Hamna. Wimbo umeondoka. Singwa gani nani aliyelipwa hela? Ma TikToker. Wimbo umeondoka. Huu msanii wenu kawalipa wakina Pogba, sijui wakina nani, wakina Drogba, sijui ma TikToker wale wa South Africa, wengine wa Kichina, wengine wa Nigeria, wamefanya challenge kibao. Lakini wimbo uko pale pale umesimama, hauendi. Kwa hiyo tusibishane na nyakati, tusibishane na muda. Asaki wenu wa Tandale tunamheshimu, alifanya yake, muda wake umeshaisha. Na hata wakati anafanya vizuri alikuwa mjanja mjanja tu.
Hapo kidogo nafikiri kwenye tamasha la juzi hapo wakati Harmonize akizindua albamu yake, hata rais alizungumza. Kama mnakumbuka alifanya yuko wapi Nasibu? Nafikiri mlisikia kauli hii, si ndio? Yuko wapi Nasibu? Kwa maana alikuwa huko, sasa hivi yuko wapi? Ni Harmonize. Harmonize! Huyo ndio Harmonize. Hakuna zaidi ya yuko wapi Nasibu leo hii. Ndio maana yake. Huyu ndio msanii number 1 Harmonize. Ndio tumekaa hapa kwa sababu yake yeye.
Amepambania sana Bongo Flava sana sana na sana. Kwa hiyo tuna appreciate na ndio maana tumeita ndugu waandishi kama hivi kwa ajili ya kumsifia msanii wetu au vipi bana?
Potiana kama ni media, hata Mr. Pimbi na media hapa bana. Mr. Pimbi una media bana?
Ipo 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 Pimbi.
Hauna media?
Ipo ipo Pimbi TV.
Inaitwaje? Sasa kwa hiyo mapua kuwa na media, hata Mr. Pimbi na media bwana.
Alafu lile ni tawi.
Kama ni kusupport, ana support alipoalikwa kwenda kwenye uzinduzi wa album ya msanii anayefanya vizuri kwa sasa East Africa na Africa, Harmonize angeenda kuonyesha ana support. Alafu akisimama kwenye majukwaa yake anaanza kutangaza mimi ndiye nimemtoa Harmonize, lakini ndivyo lazima wataamini na lazima watakubali. Kwa sababu hapa siku chache zilizopita Harmonize alizindua, si ndio, albamu yake ya 5 mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, kitu ambacho hakijawahi kutokea toka nchi hii ipate uhuru.
Alizindua kama
Hakuna msanii wa Bongo Flava wa aina yoyote amewahi kuzindua album mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kifupi ni kwamba huwa wanafanya show zao kwenye matamasha mbalimbali kama ya campaign, lakini kumwalika rais katika sehemu kama ile, serikali nzima jicho lao lilikuwa pale, iwe ni majeshi, chochote, usalama wa taifa, chochote, wabunge, sijui nini, wakuu wa mikoa, wote walikuwa ni pale. Kwa hiyo Harmonize ndio baba wa Bongo Flava, hakuna mwingine zaidi ya Harmonize. Kwa sababu gani nasema hivyo? Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan aliposimama na kuzungumza pale katika ule ukumbi pale Mlimani City, akasema kwamba kutokana na Bongo Flava ilipofikia ana hamu na anataka kuwa akiwa anasafiri asafiri na wasanii.
Ina maana haya ni maamuzi ambayo rais aliyafanya baada ya kuona juhudi anazozifanya Harmonize na mpaka kumfikisha pale rais Mlimani City. Kwa hiyo Harmonize ndio baba wa Bongo Flava, hakuna mwingine. Na Harmonize ndio amesababisha matunda ya Bongo Flava. Nafikiri hao vijana watazungumza kutokana na Bongo Flava ilipofikia na watu walivyoanza kujiamini kwa sababu ya Harmonize na kila kitu. Kwa hiyo kikubwa ni hivyo, tufahamu ya kwamba Harmonize ni msanii bora, Harmonize ni msanii kwanza. Alafu kitu kingine ambacho nastaajabu, baadhi ya watu wakawa wanazungumza, kaimba nyimbo sijui amejiingiza kwenye siasa, anaimba nyimbo kumsifia rais. Kwanza Harmonize ni mzalendo. Uzalendo wake ni kumkubali rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtu asiyemkubali rais wetu ni mpumbavu, ni mjinga. Lazima kwanza Harmonize ameonyesha upendo na uzalendo wa kumpenda rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kumwandikia nyimbo na kumtungia ni uzalendo, kwa sababu watu wamezoea kuimba mapenzi tu, kuimba mapenzi tu, lakini Harmonize ameanza kumzungumzia rais wetu jinsi anavyofanya kwa kuimba. Sio kwamba asimame sehemu aanze kusema jamani, rais kafanya hivi, kafanya hivi, kafanya hivi. Hapana. Harmonize kazungumzia mambo aliyoyafanya rais na anayoyafanya kwa kuimba ili watu waelewe. Kwa hiyo huo ni uzalendo wa hali ya juu sana. Kwa hiyo wanaokata ni wapumbavu. Kwa hicho ndicho kimepelekea mpaka Mama Samia Suluhu Hassan akaamua kuipokea Bongo Flava. Yaani siku hiyo ndio Harmonize ameikabidhi Bongo Flava rasmi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Aliyeikabidhi Bongo Flava muziki wa Tanzania kwa rais ni Harmonize, hakuna mwingine.
Shukuru sana kwa upendo wenu, lakini pia tuwashukuru wa Tanzania na duniani kote kwa kuweza kuendelea kufuatilia kwa vile vitu ambavyo tunakuwa sisi tunavifanya. Mimi niseme tu leo tumekuja kudhihirisha umahiri wa Harmonize. Na mimi leo Harmonize nambatiza jina. Harmonize ni mwanaharakati.
Kabisa.
Harmonize ni mwanamapinduzi. Yaani kama kuna mtu amekuja kuwakomboa wasanii wa Bongo Flava, kuwapa uhuru, kuwatoa katika utumwa, ni Harmonize. Amewatoa watu katika utumwa. Harmonize tunamfananisha na Che Guevara, wanaharakati hao, tunamfananisha na Nelson Mandela hayati, Mungu amlaze mahali pema peponi. Walipambana wakaumia ili raia waweze kuwa huru na wafanye shughuli zao kwa amani. Mwalimu wetu Julius Kambarage Nyerere, Mheshimiwa Mugabe, wote hawa ni wanaharakati ambao waliumia wakapoteza kila kitu. Lengo lao ilikuwa ni kuhakikisha raia wao wanapata amani. Sasa mziki wa Bongo Flava ulikuwa hauna amani, sawa na enzi za utumwa. Yaani mziki wa Bongo Flava una Kalpita. Kalpita mnamjua kwenye zama zile za ukoloni, ambaye alikuwa anasainisha watu mikataba ya ulaghai. Kwa mziki wa Bongo Flava nao una Kalpita. Sasa Harmonize yeye alikuja kupambana na hawa wakoloni ambao wameufanya mziki wa Bongo Flava kuwa kama wakwao, wakawafanya watu kuwa waoga. Akipandisha wimbo Kalpita, huyu msanii mwingine hawezi kupandisha. Unasubiri kwanza huyo mkoloni wimbo wake uishe utamu, na wewe ndio uje upandishe wimbo wako. Mtu wa kwanza kuwaaminisha watu kwamba huyo Diamond, huyo Ally Kiba, huyo si nani anaweza kapandisha wimbo na mimi nikapandisha hapo hapo, mtu wa kwanza ni Harmonize. Na ndio maana tunasema Harmonize ni mkombozi. Hakuna mtu alikuwa anaweza kupandisha wimbo wake juu ya wimbo wa Harmonize ama wimbo juu ya nyimbo za WCB huko Kings Music. Wale wakubwa, wasanii wakubwa wote walikuwa wakitoa wimbo, nyinyi wengine mnasubiri. Harmonize ndo ameanza kudhihirisha watu kwamba acheni uoga. Huyu anaweza kapandisha wimbo na mimi nikapandisha wimbo na tukaenda sawa sawa. Mkombozi wa Bongo Flava ameitoa kimasomaso Bongo Flava ni Harmonize. Nyinyi mtakuwa mashuhuda. Leo hii tunavyozungumza, msanii ambaye bado huwezi kumweka katika level za kina Harmonize, wakina Ally Kiba, wakina Rayvanny, namzungumzia hapa Ibra. Level ya Ibra Ulikuwa uwezi kupandisha usubiri Diamond apandishe atoe wimbo na wewe utoe wimbo, Alikiba hapo ametoa wimbo, Rayvanny ametoa wimbo, alafu msanii kama Ibra aje apandishe wimbo. Ni Harmonize ambaye ameonyesha huo uthubutu. Na baada ya Harmonize kuonyesha huo uthubutu, ndio wengine wameiga sasa hivi na wao wanapandisha nyimbo. Tulikuwa tumezoea jamani, trending zinashikwa na WCB peke yao. Lazima tuwe wawazi. Mziki ulikuwa huko WCB trending zaidi ya mwezi mmoja plus. Mnitajie msanii ambaye amekaa on trending zaidi ya Ibra na wimbo wake wa Dharau. Ilikuwa hicho kitu hakiwezekani. Msanii kama Ibra kukaa on trending, kutoa wimbo ukae on trending zaidi ya mwezi na haiwezekani. Huyo Diamond ni mkubwa, Rayvanny ni mkubwa, Alikiba ni mkubwa, hawajawahi kukaa on trending zaidi ya mwezi mmoja na. Mnitajie.
Samahani kidogo. Huyo wa mwanzo alomtaja alikuwa mkubwa. Si kwamba ni mkubwa, alikuwa.
Kumradhi. Umeona? Kwa hiyo hawajawahi kukaa on trending zaidi ya mwezi na. Leo msanii kama Ibra ameweza kuja ku take over, amekaa on trending mwezi plus. Huwezi ukazungumzia wimbo bora ukaacha kuzungumzia Dharau. Kwangu mimi one of the best song 2024. Dharau ipo, kama sio namba moja, namba mbili. Haya yote ameyatengeneza Harmonize. Leo hii mimi nawaambieni hawa wasanii wengine wa upande wa pili sasa hivi wakiona Harmonize ametoa wimbo au Ibra ametoa wimbo, wanasikilizia kwanza, wanaulizana, katoa yeye, katoa, tusubiri kwanza. Na wao wanasubiri. Ni mapinduzi makubwa jamani.